Sema Bwana Yesu, nisaidie nishinde dhambi ya zinaa
Bwana Yesu, nisaidie nishinde dhambi ya zinaa
kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kitu kingine ambacho kinasababisha laana katika maisha yetu ni maneno ambayo yanazungumziwa maishani mwetu na wale watu ambao wako katika mamlaka juu yetu. The words spoken by those in authority. Proverbs 18:21 inasemanga, the tongue has the power of life and death.
Death.
Na kwanza tuchunge sana kama wazazi. Najua kuna wakati fulani huwa hatuchungi maneno ambayo tunazungumzia watoto. Wewe unamuita tena jina lenye unapenda. Wewe ni mtu bure kabisa. Wewe unafikiri unasema casual, lakini unajua mtoto atakuja kuwa bure siku moja. Because uko na authority juu ya huyo mtoto. Mtu alisema ndio maana hata Wajaluo Mungu amewasaidia ndugu zetu kutoka Nyanza. Yeye anasema wakiwa kwa sababu tunafikiria kwamba because they are too proud, but there are some things they speak in their life. Anaanza kuita mtoto akiwa mdogo, engineer, engineer rege. We, daktari, uko wapi? Na katoto hata kajaanza kwenda shule. Ndio hiyo kitu inakuwa formed kwa mtoto. Mtoto anaanza tu unapataka tu na mawaya mawaya mapema mapema, unashangaa huyu mtoto ni nini? Kakienda shule vitu zenye anapenda ni physics, chem na vitu kama hizo. Unapata engineer. Lakini na wewe wako, wewe, umbwa hii inafanya nini hapa hivi? Hapo mtoto anaanza kuwa na behaviors kama za umbwa. Maneno yanayotoka kwa vinywa zetu watu ambao tuko katika authority yana athari kubwa sana. Bwana asifiwe. Na leo hii kuna uwezekano wewe unasuffer kwa sababu ya hiyo. Do you know even hata walimu ni watu wenye wana authority kwa maisha yetu, watu wenye tuko katika shule. Kwa sababu siku moja ulianguka hesabu kadhaa, mwalimu akakwambia kwamba you will amount to nothing. Mwalimu akakwambia kwamba wewe ni mtu bure, hata kuna mahali utaenda. Unajua hiyo maneno inaweza kuathiri. Na si kwamba ulikuwa mjinga, lakini kwa sababu mwalimu ako na mamlaka juu ya maisha yako, yanaanza tu kukunyonga. Hadi kukunyonga. The people in authority, the things they speak, those things can affect, can bring curses in your life. Genesis chapter number 31, verse 32 says, but if you find anyone who has your anatoka kwa mjomba na anashangaa, amen. Labda anashangaa Jacob ametoka na hao watoto na wametoka tena na miungu zao, itakuwa aje? Na Rachel alikuwa amejua hiyo siri. Hata wanapotafuta anazikalia na anasema kwamba mimi mtu asinisumbue, niko katika hali ya wamama, mimi sitaki maneno mengi. Na Jacob hajui kwamba hizi vitu ziko. So Jacob spoke this curse over those under his authority, not knowing that his own wife had taken the gods. Mtu mwingine ni Joshua. Joshua also pronounced a curse, but this time it was the word of the Lord that he spoke. See what happened in Joshua 6:6. Joshua 6:26. At that time Joshua pronounced this solemn oath. Na akasema, cursed before the Lord is the man who will undertake to rebuild the city, Jericho. At the cost of his firstborn son will he by its foundations, at the cost of his youngest will he set up its gates. Na kweli ukienda kusoma First Kings chapter 16 verse 34 ilikuja kutimia. Kwa maana mambo yenye alizungumzia ndio hiyo mtu aliyethubutu kuyafanya kinyume ilikuja kufanyikia. In Ahab's time, na tunafurahia Mungu, tuwe Uangalifu na maneno ambayo tunazungumzia, iwe ni watoto wetu, iwe ni marafiki zetu. Otherwise tutawapika kwa njia ambayo si nzuri. So there is power in the spoken word. And it turns to be a curse when it is a negative word. Inakuwa ni laana unapozungumza maneno ambayo si mazuri. Kwa hivyo tuwe waangalifu. Noa pia alitangaza laana juu ya mtoto wake wa mwisho. Hiyo wewe usomee Mwanzo 9:25. Kwa maana anasema, cursed be Canaan, the lowest of slaves will he be to his brothers. The lowest. Shukuru Mungu kwamba watu kama Ruben pia walikuwa wamelaaniwa. Lakini Moses alikuja akasema kwamba let Reuben live. Mko na bahati, tutawaelekeza katika kurenounce kila laana yenye ilizungumziwa juu ya maisha yako. Labda baba yako ama mama yako alikuwa na hasira na akazungumza tu casually, ama wengine mama na baba wakiwa wamekasirikiana na wanasukumana. Sasa kile mzee anaona kwamba huyu anafanya kwa sababu watoto wamekuwa wakubwa, sasa ameninyang'anya, nitalaani hii mitoto nione tutaenda wapi. Na unapata mzee amezungumza akisema kwamba kwa maana nafikiri kwamba akilemaza watoto atakuwa ameweza mama. It is dangerous. Wapendwa, ukiwa na hasira, Biblia inasema kwamba usiasi. Unaweza kuwa na hasira lakini usifanye nini? Usiasi. Usizungumze tu maneno. Mungu hawezi kubariki na watoto na wewe unaanza kuwalaani na maneno. Look at this mongoose. Unaita mtoto mongoose. Hapa tuko na tabia kama ya mongoose. Mara ametokea hapa hivi, unamuonea hapo na vituko vyenye unasikia venye amekuwa ni za kushangaza. Hivyo ndio mongoose huwa wanafanya. Umeona hapa hivi, unasikia nguvu, unapiga mtoto hapo hivyo, mara anapigwa mshale huko namna hivyo. It is because of the spoken words. People in authority. The other thing that causes a curse, very fast, we want to pray. Abuse of authority. Kutumia mamlaka vibaya.
Vibaya.
Those who abuse their position of authority, wale ambao wanatumia vibaya nafasi zao ama nyadhifa zao za mamlaka, huwa wanasababisha maafa makubwa kwa maisha ya wengine. Wakati mwingine huwa tunaruhusu watu fulani kuwa na mamlaka juu yetu kwa sababu ya kutotii kwetu na kutokuwa na heshima kwa mamlaka. Na tunasema huyu ndio anaweza, alafu mnatumia mamlaka vibaya na inaleta tu laana. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. The potency of generational curses. Unajua, tulipoanza mada haya tulikuwa tunasema kwamba tunajaribu kuangalia ni familia gani tumetoka ndani, familia zetu, ule msururu wa mikosi, vitu ambavyo vinaendelea kutufunga. Tunapojaribu kupiga hatua mbele, unapata tu kwamba na kila familia iko na mnyororo wake. Kuna familia, for example, kama hao walikuwa wamezoea kuona gari, hao hata hawang'ang'anani hata kuchukua kununua magari, lakini kama hata baiskeli ilikuwa ngumu, hata ukipata motorbike unataka kununua tu na deal iko tu clear, utatapeliwa. Bike itaenda na pesa, kwa sababu hakuna mtu aliwahi nunua kitu kama hiyo kwa familia, na wewe unataka kwenda hatua gani? Nilikuwa nafurahia sana, tulikuwa na madam hapa asubuhi, ndiye ananiambia kwamba yeye ni mwalimu. Every child mtoto wake ni mwalimu. Nikasema hiyo ni mzuri, wacha hizo zingine. We want people will be blessed because we are blessed. Not people will inherit the curses that have been there. Si ati unachukua laana, baba yenu alikuwa na laana, alafu laana hata laana ingine ya ujinga, yeye tu hakuwaga anaweza enda kwa sababu Jiggers zimekula miguu mpaka zikakuja zikavamia mikono. Na wewe uko Mandera hakuna jiggers hapo hivi, lakini unapata kitu imefanyika kitu kama jiggers inakuuma. Unajua inataka kuashiria umaskini fulani yenye babu yako alikuwa nao, lakini tunaenda kuung'oa katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana hiyo ndio maana Yesu anataka tujue, tukishajua ukweli huu, Biblia inasema kwamba utatuweka huru. Kweli ndio unatuweka huru, na nasisitiza kama tutautumia, lakini ukipata ukweli na usiutumie, huenda isikusaidie kwa njia ambayo inatakana ikusaidie. So there are those chains. Kuna uwezekano wa mtiririko wa laana ambazo tunaweza ita laana za kizazi ama za vizazi ama laana za ukoo ama laana za kwetu. Very important to note that. And so we find an important principle of the nature of sin in Romans 5:12. 5:12 of Romans. Warumi 5:12 inasema, therefore, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and in this way death came to all men because all sinned. Tunaelewana? Sema hivyo basi, jinsi tu ambavyo dhambi iliingia duniani kupitia mtu mmoja na mauti kupitia dhambi, kwa njia hiyo hiyo mauti ilikujia watu wote, kwa sababu wote walifanya nini? Waliasi. Kwa sababu wote waliasi. Do you realize that you have two parents? Do you realize that you have four grandparents, eight great grandparents, and 16 great great grandparents? Unatambua kwamba wewe uko na wazazi wawili, alafu uko na kuka na shosho wangapi?
Wanne, wanne.
Wanne. Alafu uko na wenye walizaa shosho na kuka wangapi? Wanane. Alafu wenye walitoka hapo hivyo, hiyo ndio unasikiaga generation after generation.
Generation.
And that's why we are talking of generational curses. Dhambi ambazo ni za damu ama za ukoo. Going back four generations, we find 30 people who could have brought a generational curse on your life. Tukisonga nyuma na kuangalia vizazi vilivyopita, tunaweza pata watu karibu 30 ambao kuna uwezekano walikuwa kigezo cha kuleta laana ambayo ni ya damu ama ni ya ukoo. Baada ya kuzungumza maneno haya yote, wapendwa, kuna kitu kinaitwa divine exchange. Divine exchange, kubadilika kwa mambo kwa kiungu. Tunaweza tumia Mungu kubadilisha vitu. Badala ya laana tunasema tunaendea nini? Baraka. Haijalishi ni nini kimekusukuma, haijalishi umeteseka kwa muda gani, lakini wakati huu inajalisha kwamba ukichukua hatua ya imani kwa mambo ambayo tunaenda kufanya, tutakuwa na kubadilishwa kwa mambo. The divine exchange involves breaking curses and receiving blessings. Ni kitu ambacho tunaenda kuvunja laana na tupokee nini? Baraka. And we need to know how we can do this in our own lives. Bwana Yesu asifiwe. We need to know how to deal with this. Galatians 3:13, Wagalatia 3:13 inasema kwamba Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hung on a tree. Yesu Kristo alitukomboa sisi tokana na laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yeyote yule atundikwaye kwa mti. Yesu amechukua laana yako.
Na lazima umwamini. Yesu amechukua nafasi yenye hakuna mtu mwingine angechukua. Kwa hivyo wewe sehemu yako ni kuweka imani yako na wapi? Katika Kristo Yesu. As simple as that. You don't need somebody to sell you soil and a broom. Hauhitaji hata mtu kuja na fimbo hapa anakulamba moja na unampatia 1000 kuvunja laana wapendwa. Hizi vitu zinasumbua watu. Na sisi tumekuja na injili simple. Simple. Nilikuwa naambia watu ningelikuwa kufanya ukora kama na mimi sasa ningelikuwa niko na pesa. Kwa maana vile nilienda Israel, nilitoka huko na shofa pembe. Hiyo ningeambia tu kila mtu kwamba nikipuliza once kwa masikio yako, hiyo ni 2500. Unaweka hapa na unaenda. Nikipuliza tena 1000. Nikuja mpaka at least unajua watu wa Mungu wanakuja mpaka hata ukiwa na 200, haya sasa wapata 100. Tunauziana nini? Praise God. Ninawauzia nini? Yesu ako hapa. Na anasema kwamba alisema mtoto wangu, mimi sikufanya kitu, lakini kwa sababu yako wacha mimi nichukue hiyo laana, wewe nifuate nyuma. Na yeye ndio advocate wetu wa kweli. Imagine sasa ile watu wenye laana wanapigwa na wewe umeamini Yesu, Yesu anakuja na faili anasema kwamba kama ni huyu niko na faili yake, kaa chini. Anaitwa wakili wa kweli. Nisema huyu namjua. Familia yako ilikuwa bure. Huyu alikuwa amekufa. Huyu laana zake zilikuwa mbaya. Lakini ndio maana nilisimama mahala pake akapate kukombolewa. Na akawekwa kwa mti kwa sababu yako na mimi. Kwa hivyo ni faith tu, ni faith. Ni faith. Ukipata mtu anataka kuuzia kitu kwa sababu ya kuvunja laana, chukua namba yangu hapo ndio unaweza kunipigia kabla muendelee na yeye. Unakuja tu pastor, ninunue hii chumvi ama nisinunue? Ya nini? Ya kuvunja laana. Nakwambia toroka hapo haraka kabisa. Kwa maana hajatoroka kwamba tu sijui lamba chumvi, sijui lamba. Ndio nilikuwa nakuja the other day nikamiss flight. Mtoto mwenye tulichukua bond, sijui Mungu alikuwa anataka nini. Mwenye alidrive kutoka airport kunirudisha kwa estate. Nikapata ako na suicidal problem. Alikuwa anataka kujinyonga. Ananiambia pastor, nimesema unaita kuniita pastor. Mimi maisha yangu sioni kama niko na degree katika trade supplies and procurement. Lakini sasa angalia kazi inafanya. Life yenyewe. Alafu ukienda kwa polisi bwana, kama juzi bwana, ndio nikafikiria nimeokota okota bwana. Walichukua zote kwa sababu ya worn out tire. I had to take time to counsel that young man. I had to take time to pray for that young man. Don't give up. Don't give up. Haijalishi nini unapitia, usikate tamaa. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Kama kuna mtu anakupenda, kama kuna yeyote anakupenda, Mungu anakupenda hata kuliko wazazi wako. Maana wazazi wako wanaweza kuwa waling'ang'ana, wakainvest kwako na wakapata Kenya ni ngumu, uko tu hapo mpaka unaanza kujuta kwamba laiti hawangeuza hata kipande cha ardhi kwa kufadhili masomo yako. Ukisikiza maneno kama hiyo unaanza kusikia vibaya. Don't give up. Don't give up. God is blessing your life in simplicity of faith. Mungu tu kwa kumwamini tu, kwa kumwamini tu Mungu kuna vile anafanya. Mtu akaimba akasema kwamba umefanya hili, umefanya lile, ukanipa jina. Mungu anaweza fanya hii na akafanya hivi na akakupatia jina. Yeye ndiye ameshikilia hatima yako mkononi mwake. Ni Mungu. Don't give up. Hata kama umekuwa frustrated aje, hata kama umekataliwa aje. Unajua kuna watu wengine wako na spirit ya rejection. Everywhere you go, mtu anasema tu huyu ni wrong number. Na hakuna kitu umefanya, kwanza tu umewasili hapo. Kila mtu anaanza kutoroka. Anything you try inagonga mwamba. Today is your day. Leo Mungu anataka kuondoa mahali. Don't give up. Hata kama ulidharauliwa, hata kama watu walikupiga vita vya aina gani, don't give up. Don't give up. Unaweza kulijaribu hata marriages everywhere you go, unaanza tu vizuri, lakini wakati fulani unasikia kama ni your wife ama your husband, Vile ameenda asubuhi hivyo ndio ameenda na hata rudi. Ukipiga simu, nilikwambia nakuja. Hiyo ndio jibu. Ukipiga tena, si nilikwambia nakuja. Alafu next time inakwambia yuko Kenya, simu imefungwa. Kumaanisha marriage imeenda kwa njia ambayo ni aibu. Don't give up. Jesus is going to embrace you.
Amen.
He will embrace you and he will heal you. Ndio unasikia kaimba kusema kwamba wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, kwa sababu ya heshima ya Mungu. Mungu akianza na wewe anafanya kitu.